Mtazamaji wa Mwananchi Digital, siku ya leo tumetembelea familia ya Bwana Melkizedeck. Ni familia ambayo imekutana na heka heka siku za karibuni, takriban siku 9. Mtoto wao mdogo wa miezi 7 aliweza kuchukuliwa na watu wasiojulikana. Ila jambo la kumshukuru Mungu, mtoto huyu amerejea nyumbani na sasa ameungana na familia yake. Leo tuko hapa kuzungumza na mama mzazi wa mtoto huyu ambaye atatuelezea kwa kina kilichotokea siku ya tukio na mpaka anapata taarifa za kwamba mtoto wake amepatikana. Mtoto yupo katika mikono yake, ilikuwaje, alipitia kipi? Ndio sababu ya ujio wetu hapa. Karibu sana Johana.
Asante.
Nikupe pole kwa matatizo ambayo yamekukuta katika kipindi cha siku 9, lakini matatizo ni sehemu ya maisha, tunafahamu. Labda Watanzania wangependa kufahamu kipi kilichotokea kusababisha mpaka mtoto wako akawa amepotea kwa takriban zote siku 9.
Kilichotokea ni kwamba sisi tulivamiwa na watu siku ya tarehe 15 mwezi wa kwanza mwaka huu, ambao waliingia kama kuiba, tukidhania tu ni wezi wamekuja wanaiba, wakachukua vitu. Baadaye nikaona wakamtumbukiza mume wangu kwenye shimo, mimi na mume wangu. Lakini baadaye kipindi mimi naokolewa, maana mimi niliokolewa jioni tofauti na mume wangu asubuhi, ndo tukagundua, kwa sababu kipindi wananichukua mimi mtoto walimwacha ndani, walimfungia wakaondoka na mimi hivyo. Lakini kipindi mimi naokolewa ndo watu wanagundua pia mtoto hayupo, yani amechukuliwa.
Na ulivyochukuliwa, walikuwa sehemu gani? Kwenye mazingira gani? Hapa hapa nyumbani ama kuna eneo lingine?
Hapana, ni eneo mimi walinipeleka kama nyumba ya tatu mbele huko, ndo walienda kunitupa kwenye shimo.
Shimo lilikuwa la kawaida tu ama shimo la
Ni shimo la choo, ni shimo la choo.
ambalo alianza kutumika?
Lilikuwa limetumika ila tayari limekauka kauka. Lenyewe limekauka kwa sababu mtu alikuwa anakaa hapo, alihamishwa kikazi ghafla, akiwa amehamia tu kwenye nyumba yake hajakaa muda mrefu, akahamishwa kikazi. Kwa hiyo aliwahi kulitumia, ila kwa sababu muda mrefu umepita bila mtu kuwepo, lilikuwa limekauka.
Na yeye mume wako alikuwa amepelekwa wapi?
Shimo la nyumba yetu sasa yeye alitupa shimo la nyumba yetu lipo hapo nyuma, ndo walimdumbukiza humo.
Shimoni. Wakati wote huo wewe la kutokea hilo na linamtokea mume wako, mlikuwa hamna uelewa kuhusu mtoto. Na kwenye nyumba mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa watatu, mimi, mume wangu na mtoto, yani tulikuwa tunaishi wenyewe tu. Hivyo kwa hiyo kipindi kinatokea tulikuwa na mtoto, yani sasa si ndio katika hizo harakati baada ya wao kuiba wakamchukua mume wangu wakamtupa, mimi nilikuwa nimebaki na mtoto. Baadaye wakaja kuninyang'anya mtoto, wakanichukua mimi wakanipeleka huko kunitupa shimoni mtoto. Lakini kipindi mimi wananinyang'anya, walivyoninyang'anya wakamweka chini nyumbani, kwa sababu walikuwa wamechukua na funguo za nyumba, wakafunga, wakaondoka na mimi. Kwa hiyo mimi nimekuja kujua kwamba mtoto pia walimrudia ni baada ya kuokolewa, ndio naulizwa mtoto haupo naye, ndio najua kwamba mtoto kumbe wameondoka naye.
Kwa mara ya kwanza walivyochukua funguo wakafunga mlango, walimfungia mtoto ndani.
Walimfungia.
Na alikuwa ameshaamka mtoto.
Mtoto anamkaga asubuhi, alikuwa ananyonya, maana kipindi wanavamia asubuhi mimi nilikuwa ndo namaliza kumnyonyesha yeye.
Alfajiri. Okay.
Kwa hiyo alikuwa yupo macho.
Okay. Nini kilifuata baada ya hapo?
Ndio polisi sasa wakaingia kazini, wanakijiji wakaingia kutafuta kwenye mapori, wakawa wanahisi kama nyinyi waliwatupa, labda na mtoto wamemtupa.
Nitakuwa na mtoto.
Tukatembea hadi kwenye vituo vya hawa watoto yatima, labda wameamua kumtelekeza huko, umeona. Kwa hiyo watu waliingia kwenye mapori, polisi nao wakawa wamesema sisi tutaendelea na upelelezi kutafuta mtoto yuko wapi, kama wameondoka naye au wamemtupa. Ukisikia mtoto labda amepatikana, masikilizia mjue kama ni mtoto wenu. Kwa hiyo ndio hivyo basi. Baada ya siku kama mbili tatu, tukawa tushazunguka karibia vichaka vyote vya huku, hatuoni kitu, hamna hata saini ya mtoto, hata nguo yake alikuwa alivaa hamna. Kwa hiyo ikabidi sasa tupoe, tubaki tunaomba tu Mungu na kuachia jeshi la polisi. Sasa
Johana, nataka kutambua kama mama. Kwanza huyu mtoto ni mtoto wako wangapi?
wa kwanza,
Ndio mtoto wako wa kwanza. Na the moment unagundua kwamba mtoto wangu hayupo katika mazingira, inapita siku ya kwanza, inapita siku ya pili, inapita siku ya tatu, ulikuwa unapitia hali gani kama mama?
Kama mama kwa kweli nilikuwa napitia hali ngumu Sana, yani sana, lakini kilichokuwa mimi kinanitia nguvu, wamama wengi sana walijitokeza, walikuwa wananitia nguvu. Moyo kwamba mwanao mara nyingi watoto wakiibiwa hawafanyi kitu, atarudi atarudi. Iko kidogo ndo kilikuwa kinanitia moyo, lakini usiku sasa ukifika ndo unakuwa mgumu zaidi. Ile mchana kidogo watu wanavyokuwa wengi, hata ukitaka ulie watu wanakuzuia nini, wanakufariji. Lakini sasa usiku mmebaki wenyewe, ile ndio sasa mna realize kwamba mtoto hayupo. Huu muda angeamka anyonye, hayupo. Asubuhi alikuwa na tabia ndo anatuamsha, hata kama sisi hatuwezi kupitiliza, kwa sababu yeye lazima atapiga tu kelele alie muamke, ndio babake labda aende kwenye shughuli zake. Mna realize hayupo. Hujui sasa muda huu akilia, je, wataweza kumpa mimi nachompa? Watamvumilia? Usiku akiwasumbua watamvumilia? Yani hujui. Alafu wale vijana ni wa kiume, yule ni kitoto cha kike na matukio ya siku hizi. Kwa hiyo unakuwa yani unachanganyikiwa, lakini kilichokuwa kinatutia sisi nguvu ni zile faraja za watu. Watu wanakuja wanaomba na nyinyi, watu wanakuja wanafanya maombi hapa, wamama wanakaa na wewe wanakutia moyo, vitu mbalimbali vinafanyika, umeona. Kwa hiyo tunashukuru, yani nashukuru kwa ajili ya hiyo, lakini moyoni unabaki na ile imani kwamba mtoto yuko salama. Na mimi kwa sababu tangu mwanzoni, yani nilivyoona watu hivi tunaomba, tunafanyaje, nimepata amani. Moyo wangu ukawa unaniambia mimi kama mama mwanangu akizurika ningehisi. Ila kwa sababu nina amani, mwanangu yupo salama. Lakini sasa unaona sasa umeshaamini ile siku ya pili unajipa moyo, unaona siku ya tatu, ya nne, ya tano, nasema
Kuna wakati ulifika ulikata tamaa kuona kwamba
kuna siku niliamka na huzuni sana, yani niliamka na huzuni. Nikasema ilikuwa nahisi ni siku ya sita.
siku ya ngapi hiyo?
Niliamka na huzuni sana. Tena hadi niliondoka hapa nyumbani wakahangaika na kunitafuta, wakijua labda nimeamua kupotea. Lakini nilikuwa na huzuni sana, yani nikaenda kutafuta huko vichakani, au mwanangu, mbona moyo wangu unaniambia tu nitembee hivi? Lakini baadaye amani yangu ikarejea, akasema hamna, huyu atakuwa tu ni shetani, labda anataka anikatishe tamaa. Nikajipa tena moyo jioni ile hadi wakaniambia huyu kama anataka atembee basi tutoke naye. Wakatoka na mimi nikawa nazunguka zunguka huko njiani, nikiona watu hivyo wananipa pole napata moyo hivyo, napata moyo. Basi kuanzia tena siku hiyo amani yangu ilivyorejea, nikasema basi namwachia Mungu.
Ukiachana na swala la kunyonya kwamba muda fulani alikuwa anaamka na nyonya, kuna vitu gani ambavyo labda ulikuwa ukikaa unahisi hivi mwanangu atakuwa anapitia shida, atakuwa anapitia kitu gani, atakuwa anapitia nini? Kuna vitu vile ambavyo kama mama.
Shida iliyokuwa inanipa mimi, mwanangu anapenda sana kula, kwa hiyo nikawa na wasiwasi kwamba wanaweza wakampa kitu chochote kwa sababu hakatai. Na mimi mwanangu nilikuwa simpi juisi, sijui za madukani, mimi namsagia, nampa uji mzuri, nini. Sasa ukiwaza ameondoka na vijana kwanza. Akilia watatafuta majuisi wampe anywe. Watatafuta kitu chochote, machipsi wao akila labda njiani si wapo kwenye kukimbia, watampa. Kwa hiyo nilikuwa nasema mwanangu alivyo hakatai kitu. Watampa hadi vitu ambavyo mtoto mdogo hapaswi kugewa. Kwa hiyo unapata hofu ile ya kimama, sasa Mungu wangu huyu mtoto. Lakini pia masaa ya mwanangu kula, mimi ninavyomlisha, ninavyompigia mahesabu mwanangu masaa ni tofauti na mtu mwingine, labda hadi aone analia mtoto ndo ampe. Mimi najua mwanangu masaa mawili, masaa mawili na nusu nampa chakula. Kule huyo mtu hajui huyu mtoto baada ya masaa mangapi yale. Lakini pia mwanangu mimi mafuta hatumii, sio kila mafuta yanampenda. Kuna mafuta tu akipaka vipele vinamtoka, kana wasiwasi. Sasa hawa watajua kwamba huyu mwanangu asipakwe mafuta haya? Mimi tayari najua kwa sababu nishakaa naye, nishajua nikimpaka mafuta fulani anapata shida, akila kitu fulani anapata shida, hata kama amekipokea amekila kinaenda kumpa shida. Wale watajua, si mtoto atazofika.
Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo ni vichache lakini vinakupa hofu ukikaa.
Kuna muda ambao ulikaa ulifikiria hivi hawa ni wezi wa kawaida ama hawa kuna kitu kingine, kwa sababu kama ni wezi kwa nini wamchukue mtoto?
Hiyo yani hayo mawazo lazima yaje kwamba yani walikuwa wanataka nini? Kwa sababu kama kuiba, ushirikiano tuliwapa ili waondoke watu wache. Kama walitukuta na hivyo vitu, hatushindwi kutafuta hivyo vitu.
Na walichukua nini?
Walichukua vitu vingi, walichukua TV, walibeba gari, walibeba simu, laptop, vitu vingine vidogo, pete ya mume wangu, yaani walibeba vitu vingi. Sasa wamechukua waende, kwa nini wakaanza kuchukua tena wamuue mume wangu, wanitupe sijui na mimi kwenye shimo waniue, tena wakamrudia na mtoto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hadi ukija kuhojiwa na polisi labda unajua, unaambia mimi mwenyewe sina majibu, natamani nyinyi mnipe majibu. Mkiwapata hao watu muulize wanipe mimi majibu. Ni nini? Kwamba nini kiliwasukuma kufanya hivyo vyote? Kwa sababu kama vibaka tunajuaga wanaiba, wanabeba, wanaondoka. Sasa nini kiliwasukuma? Hadi sasa hivi sina majibu. Hadi sasa hivi sina majibu. Hatujui kwa kweli.
Okay. Na jana ndio taarifa za mtoto amepatikana zilianza kusambaa. The moment umepata ile taarifa, kwanza ulipata ukiwa katika mazingira gani na ilikuwaje? Nataka ushare hiyo moment.
Ni asubuhi nilisikia tetesi, nikaona watu wanakuja kuja hapa wakijua sisi tunajua, kwa sababu hatukuwa tumejua taarifa. Polisi na hisi walikuwa wanataka wamalizane na mambo yao, watupe taarifa rasmi kwamba wamkague mtoto, kwa sababu tulivyoenda ndo tukagundua kwamba mtoto alipatikana usiku, walimpata usiku saa 8 ndo walivamia ile eneo akamkuta mtoto nini.
Usiku wa juzi.
Sasa sisi tulikuwa hatuna hizo taarifa, hatujui. Lakini tunaona watu baadaye tunaona kwamba tunasikia mtoto amepatikana. Mume wangu alipigiwa na simu na mtu akampa hongera. Mume wangu akastuka. Akamwambia mimi mbona baba sina taarifa hizo? Wewe umezitoa wapi? Akasema oh, nimesikia kwamba mtoto wako amepatikana. Mimi nikamwambia tu mume wangu, tetesi kama hii ni nzuri, sio mbaya, hata kama sio kweli basi fuatilia. Kwa hiyo mume wangu akatoka hapa akakodisha pikipiki akakimbia kituoni, kituo cha polisi pale mji mdogo pale Kibaha, ili aulize. Sasa pale alivyoenda ndo akamwambia sisi tulikuwa tunataka tumalize taratibu alafu tuwaite, lakini ni kweli mtoto tumempata jana. Na usiku ule ule walivyofika wakampeleka hospitali wenyewe kumchunguza kwa daktari bingwa wa watoto ili kuona kama hajafanyiwa vitu vibaya au hajapata shida yoyote. Wakamkuta yupo sawa. Wakasema sasa hivi yupo tu mikononi mwa jeshi la polisi sehemu nyingine, ili kwamba tumalize utaratibu tuwakabidhi. Muda wa kukabidhi ukifika, tukishatoa ile naniliu, yani kutoa taarifa rasmi, basi mtakabidhiwa. Ndio mume wangu sasa ananipigia simu hilo saa 7 kuniambia mtoto kweli amepatikana.
Saa 7 mchana.
Kwamba mtoto ni kweli amepatikana. Maana nilikuwa nimelala zangu chumbani, nilikuwa nimelala zangu nimepumzika tu, nimeamua nilale.
Ulikuwa katika mazingira gani wewe?
Ndio akapiga simu, kwa sababu sina simu sasa hivi, akapiga kwa wazazi akasema naomba mumpe mke wangu simu. Ndio akaniletea, ndio ananiambia sasa mtoto amepatikana. Kwanza akasema aisee. Na uzuri mimi alivyokuwa ananipa taarifa, alinipa kabisa taarifa zote kwamba yupo, sio tetesi kwamba kashapimwa nini.
Rasmi yani sio tetesi sasa
Maana ni wasiwasi wangu nyingine, je, tukimpata atakuwa kwenye hali gani? Yule ni kitoto cha kike na siku hizi tunasikia matukio watoto wanavyofanyiwa. Nilikuwa pia na wasiwasi. Lakini nilivyoambiwa hivyo, nikaambia hapa watu nyumbani, tukafurahi, tukamshukuru Mungu, tukawa tunasubiria sasa muda.
Ilikuwa ni kama kelele hivi.
Tulipiga na kelele, tukashangilia, tukamshukuru Mungu. Tukasema sasa tunasubiria huo muda, tukijua labda atajiwa kule mwenyewe, atarudi naye. Kwa hiyo baadaye wakapiga simu, mamangu alirudi, baadaye akapiga simu kwamba twende Nani ofisi za RPC ili tufanyishiwe makabidhiano. Kwa hiyo mama na baba tukaenda, ndo tukagiwa mida ya jioni jioni, nahisi kwenye saa 11 saa 10 hivi. Ndo tukakabidhiwa, tukamkuta mtoto yuko vizuri, amekula ameshiba, au amemvalisha vizuri, maana walikikuta yani hata mazingira waliomkuta mtoto sio mazuri. Kwa hiyo hivyo tunamshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa mara ya kwanza unamwona mwanao baada ya siku 9, ilikuwaje?
Ni kwanza kwa sababu alikuwa shaka sana na yule polisi wa dawati la jinsia, sijui nahisi alikuwa kashamzoea yule polisi, alikuwa yeye ana mtoto, kwa hiyo nahisi alikuwa maziwa yale yana, kwa hiyo alikuwa anamlilia polisi. Ila baadaye alivyoniangalia hivi vizuri nikamwona, nikagewa hivyo, akasema hebu kaa naye kidogo. Nahisi akanitambua. Ile kumuona mwanangu kwanza kwamba kwanza amebadilika, yani nikasema hivi mtoto angekaa kama mwezi mimi ningemjua kweli.
Alibadilika, alikuwaje? Yani kuna tofauti gani?
Kwa sababu mwanetu sisi ana rangi mweupe, alivyoondoka alikuwa mweupe, lakini tayari ashafifia, yani unaweza ukaambiwa mwanao ukasema, ukaanza kumwangalia hivi features zake ndio muangalie vizuri. Hivyo la. Kwa hiyo yani namuona roho yangu iliniuma sana ni kwamba mtoto tayari kila mtu akimnanilia ambaye hakuwa hivyo, yani kila mtu akitaka mbebe anamfuata, kwa sababu tayari alikuwa tayari yupo mbali na wazazi, amebebwa na watu wengi. Kwa hiyo yani kama anachanganyikiwa, anamwangalia huyu usoni, anaenda anamlilia huyu, yani hivyo. Nikaumia sana, nikamwangalia mwanangu, lakini baadaye baada ya kumchukua akanijua, hataki tena mtu.
Hataki mtu mwingine.
Namshukuru Mungu kwa kweli.
Kwa alivyorudi akaendelea kunyonya.
Ya daktari yule alitushauri kwamba ili tumfanye saikolojia yake ikae vizuri na arudi katika hali yake ya kawaida, lazima nimkumbushe vile vitu vya nyuma alivyokuwa anafanya, aendelee kunyonya, aendelee na vile vitu ambavyo alikuwa anapenda kufanya ili arudi sasa ufahamu wake urudi, kwamba nipo, asichanganyikiwe tena, asielewe nipo wapi, nipo wapi, hivyo yeye.
Oh, ni kipi hasa ambacho labda mmeambiwa na polisi kuhusiana na wale watu hata walivyohojiwa? Walisema kwa nini walifanya hivi? Au na nyinyi unajua kuna ile sisi tunamwachia Mungu au sisi tunataka tujue hatima yake. Nyinyi wewe kama mama unatamani nini kitokee kuhusu kwa watu ambao wamefanya?
Kwa sasa sisi hatujui kwa nini wamefanya, kwa sababu ile waliwavamia usiku wakasafiri nao, kwa hiyo hata wao muda ule sidhani kama walikuwa washaanza mahojiano, sidhani, sijui. Lakini sisi taarifa kamili hiyo ya kwa nini walifanya bado hatujaipata, na sijajua kwa nini walifanya. Lakini wao tu walituhakikisha tupo nao, ila tutawapa majibu kamili, kama tumepata mali zenu, kama tumepata nini, mtaambiwa kamili. Kwa sababu sisi kwanza priority yetu ilikuwa ni mtoto, na hata mume wangu alimuuliza umeona mali zako?
Mtoto.
Akamwambia mimi nataka kwanza mwanangu, hayo mambo mengine. Basi jana walivyotukabidhi wakatuambia sasa tutawaita kwa ajili ya hivi vitu vingine sasa, kama tumekamata mali zenu, tume hivyo, na kuambia hizo habari zingine. Kwa hiyo mimi kwa hawa watu kama hawa tunawasamehe kibinadamu, sawa, lakini yani sheria kwa kweli inatakiwa wagewe adhabu kali, kwa sababu vijana kama hawa wakiachwa mitaani hivi wanaharibu vijana wengine, wanaharibu wengine. Vijana wanakuwa wanaona ni kawaida kwenda kuvamia mtu, kufanya matukio haya ya kihalifu. Kwa hiyo ninaiomba tu serikali, hawa vijana wa hivi wanaofanya matukio kama haya tayari wanakosa utu. Yaani ni mtu kukosa utu. Na mtu akishakuwa amekosa utu, huyo ni tishio kwenye jamii. Kwa hiyo wagewe adhabu kali, wasiwe ni watu ambao labda wanaingia na kama muda mfupi wanatoka. Kwa sababu hiyo inawapa kiburi kwamba nimeenda, nimerudi, nitafanya lingine, nitaenda, nitakaa kidogo, nitarudi, maisha yataendelea.
Maisha yataendelea.
Kwamba watawatia hata viburi hawa vijana ambao wapo wanasoma, labda wapo form 4, form 6, watu wanamaliza wanaona hapaeleweki, wajiunge na makundi hayo ya kihalifu.
Ndio hivyo.
Una lipi la kuambia sasa Watanzania, wanawake wengine ambao wanaweza kupitia kama Watanzania walikuwa wanalia na wewe, wanaomba na wewe kutokana na tukio lilokuta, kwa sababu ni tukio la aina yake, watu walikuwa wanashangaa inakuwaje hawa ni wezi? Wezi wanachukua na mtoto, wezi wa aina gani hawa? Nini cha kuwaambia?
Mimi kikubwa cha kuambia Watanzania, maana niliingia mtandaoni nikaona, ninashukuru sana. Ninawashukuru sana Watanzania kwa sababu tuliweka lile tangazo la mtoto kupotea. Kuna watu hatuwajui, hawatujui, wanatupigia simu, wanakutia moyo, wanakuambia nimepata mzigo na waombea mtoto atapatikana. Ninawashukuru Watanzania wote. Nimeingia hata kwenye comment ya hivi vyombo vya habari ambao waliposti. Yaani ndio leo nimepata na nguvu hiyo nilikuwa siingii. Naona kabisa mtu anaandika pale, unaona kabisa mimi nashindwa kulala jamani, huyu mtoto apatikane. Kwamba kuna watu nilikuwa sijui huko, kumbe wananiombea, kumbe wananitakia mema, na yawezekana kati yao mmoja ndio maombi yake yalifika, mtoto akarudi salama. Kwa hiyo ninawashukuru sana Watanzania kwa sababu walilichukua hili jambo kwa uzito, wakasambaza taarifa. Yaani unaona watu waliguswa, vyombo vya habari vilisambaza. Kwa hiyo ile usambazaji ndio inasaidia pia kusaidia information kuzunguka sehemu nyingi, kwamba hata akionekana sehemu watu wapo na mtoto asieleweka, kuna watoto waliokotwa hapa wakati mnapigiwa simu eti huyo sio mtoto wenu. Yaani unaona kwamba watu wanapambana na wewe hata kama huwajui, wanakutia moyo, faraja. Ukija hapa tumetembelewa na watu hatuwafahamu, wanakuja tu wanakuambia mimi nimesikia, nimejisikia kuja niwatie moyo. Kwa hiyo nawashukuru sana Watanzania kwa kweli, Watanzania wana moyo wa upendo. Nawashukuru sana, nashukuru vyombo vya habari vimesambaza tukio letu, limesaidia hata hadi sasa hivi tumempata mtoto wetu. Nashukuru pia jeshi la polisi aisee limepambana. Yaani jana tumeona tunakuta maaskari wamechafukana matope, yani watu wamepambana huko walipoenda na mvua ilikuwa inanyesha, wamepambana kutafuta mtoto. Imagine watu wanakamatwa usiku, watu ina maana hawajalala, wameacha familia zao, wanapambana kwa ajili ya jambo lako. Kwa hiyo nashukuru jeshi la polisi, RPC alikuwa anakuja hapa anatutia moyo. Tunashukuru wote, nashukuru viongozi, tulitembelewa na mkuu wa wilaya, nashukuru alitutembelea. Tulitembelewa na umoja wa wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, walikuja, baraza la wazee walikuja wote kututia moyo. Mwenyekiti alikuwa anapambana, wanakijiji walipambana kuzunguka kwenye mapori. Tunashukuru hata madhehebu, tumetembelewa hapa na umoja wa wanawake wa Kiislamu, makanisa sijui FPTC, sijui Luserani, sijui wachungaji walikuwa wanapishana hapa. Wana maombi wa vikundi mbalimbali. Tunashukuru mtu mmoja mmoja, kwa kila mtu kwa nafasi yake. Ninawashukuru wote wote ambao waliungana kwa namna moja, labda mimi sijui huko alipo alikuwa anaguswa kiasi gani, alikuwa anapambana kiasi gani. Ninawashukuru wote kwa kweli, wao ndo wamesaidia hili jambo, hata halijaisha bado, ila linafikia tamati.
Tamati.
Maana mtoto ndo alikuwa kitu kikubwa, hivi vitu vingine vinatafutwa.
Vinatafutwa. Labda Johana, swali langu la mwisho nikuulize, ukiambiwa uzielezee siku 9. Zilikuwa siku 9 za aina gani? Kwenda maana inawezekana mfumo wa maisha hata ulibadilika labda. Labda kula ulikuwa unakulaga kutwa mara 3, lakini ndani ya siku 9 hizi ulaji wako ulikuwaje, maisha yako yalikuwaje? Shughuli sijui ulikuwa unafanya gani, shughuli gani before, unaweza kuta labda ndo ukasimama, yani siku 9 zako hizi zilikuwa.
Hizi siku 9 zilikuwa ni kila kitu kilisimama. Yaani ndio maana hakuna renew line, hakuna renew alikuwaza simu, hakuna nini. Yaani ni kila kitu kilisimama. Ni wewe ukiamka asubuhi unawaza. Chakula kikija ndio hivyo. Yaani unakila unavokula sasa unamkumbuka mtoto. Hivi amekula? Wamekumbuka kumpa chakula? Kwa sababu unaamini yupo hai, lakini sasa je, wamekumbuka kumpa chakula? Mimi na mume wangu tulikuwa tunataniana, nasema ni siku ambazo tulikuwa tunapimwa uvumilivu. Unawezaje kuvumilia jambo?
Kwa sababu wewe upo, watu wanakupikia, unakula, wanakusimamia, unakula. Huyu ambaye hayupo ana hali gani huko? Wewe kama mzazi ambaye ulikuwa ndio macho yako yote unatafuta kila kitu kwa ajili yake. Kwa hiyo ni siku 9 ambazo tulikuwa kwa kweli imani na uvumilivu wetu kwa kweli ulikuwa unapimwa. Na hata kiwango cha uvumilivu ikabidi kipande chenyewe. Maana hata usipovumilia haujui yuko wapi. Haujui yuko wapi. Ila unajipa moyo, watu wanakupa moyo, Mungu anakupa moyo. Hivyo.
Johana, nikushukuru. Asante, nikutakie heri sasa katika kumwangalia mtoto, kwa sababu tunajua unahitaji muda mwingi wa kuwa naye karibu. Hivi sasa hivi unaweza kuruhusu hata mtu mwingine amchukue kidogo kwa muda.
Sasa hivi natamani achangamke kwa sababu ni kama alivyokuja alikuwa haelewelewi, amezubaa. Kwa hiyo tangu jana japo tulimwacha tu akaekae ndani apumzike, maana alikuwa amechoka, ila tumemwacha kwanza. Kwanza azoezoe mazingira. Hivyo japo tangu asubuhi nipo naye mwenyewe.